Safi. Merry Christmas and Happy New Year, mtu wa Mungu. Popote pale ulipo na kusalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Habari ya sasa hivi. Sasa naomba tusikizane kidogo watu wa Mungu. Naomba unisikilize kwa makini. Na machungu sana. Na machungu sana, na nikisema na machungu sana nataka unipee attention yako. Nataka unipee attention yako kidogo tu kwenye hili swala hapa kidogo. Mimi na wewe tunafahamu kwamba Ezekiel Odero ama Pastor Ezekiel Odero wa New Life amekuwa na charity. Kama wewe ni mfuasi wake pale unafahamu nini ninachokisema, unafahamu nini ninachozungumzia. Unaona bwana? Sasa charity tulianza juzi, kama mnakumbuka. So far leo ni siku ya pili ndo tunamaliza, ndo tumemaliza tu sasa hivi. Kama hujakaa mbali sana na chaneli zako especially ya Bibo Official 6 na World Evangelism, unajua nini ninachomaanisha hapa. Sasa lengo langu mimi ni moja, na nataka wewe mtazamaji, wewe mfuatiliaji wa B-Boy, wewe mfuatiliaji wa Ezekiel Odero, popote pale ulipo ndani na nje ya hii dunia, unipe majibu yako kwenye hili swala hapa. Uniambie kabisa wewe mwenyewe una maoni gani? Uniambie kabisa wewe umefikiriaje. Sasa nisikuchoshe sana, sitaki tuchoshane sana, nataka kwa sababu ni Christmas, nataka watu waende wakasherekee, wadumishe upendo na mambo mengine kama. Sasa nataka kwenda kwenye point yangu direct moja kwa moja. Sasa juzi tumekuwa na charity yetu pale New Life. Tumechanga pesa, tumefanya programs nyingi nyingi za hapa na pale, mwisho siku tukaweza kufanikisha swala zima la kupata pesa kwa ajili ya kwenda Tana River. Tana River kwa Dhadho Godhana. Unaona bwana? Kwa sababu tumefanya hivyo kwa sababu Tana River, ikumbuke Tana River ni one of the county ambayo ilikumbwa na mafuriko, au sio bwana? Mafuriko yalikuja yakawa mengi yakadhuru watu kule nini na mambo mengine kama hayo. Sasa lengo sio hilo, lengo langu hapa mimi ni moja. Naomba unisikize kwa makini mtu wa Mungu. Kama kuna kazi unafanya hapo, naomba uiache kabisa, iweke kando, unisikize hii point yangu. Sasa as we speak now, mpaka sasa hivi vile tunaongea, mtu wa Mungu, hizi media kubwa kubwa za Kenya, especially Citizen, NTV, KBC, K24, TV47 na nyinginezo zote ambazo unazijua ni international media za hapa Kenya. Imagine, can you imagine hazijaripoti hichi kitendo hata moja? Ni mimi tu B-Boy Official 6 on behalf of B-Boy Official 6, World Evangelism na nyinginezo zile ndogo ndogo tu. Yani that means kwamba hichi kitendo ambacho Ezekiel Odero amekifanya kwamba hizi media hazijaripoti popote pale. Can you imagine mtu wa Mungu? Na nikikwambia hivyo nina machungu sana, yani siko sawa kabisa. Nina machungu sana na hicho kitendo. Kwa sababu gani? Ilipaswa basi, kwa sababu wao waliona kama labda kwa sababu matangazo yalikuwa yanarushwa direct kwenye New Life, hakukuwa na sababu yoyote ya wao kwenda kuripoti lile tukio. Unaona bwana? Alafu sasa mimi nashindwa. Jana wakati tuna supply jana pale maeneo ya Garissa, no, haikuwa Garissa, Garissa ilikuwa leo. Jana pale mahali kulikuwa kunaitwa Salama. Mimi nilikuwa pale live kabisa. Pale Salama pale. Governor alikuweko. Governor wa Tana River, His Excellency Dhadho Godhana alikuweko mwenyewe. Mimi nikashindwa na nikajiuliza mimi mwenyewe, ilikuwaje Citizen hawajaweza kuja? Ilikuwaje NTV hawajaweza kuja? Ilikuwaje KBC hawajaweza kuja kuripoti pale? Tatizo liko wapi? What the problem of our media? Kwa hivyo mnategemea tu wakina Bibo Official 6, sisi ambao bado hatujainuka zaidi kufikia kiwango chenu cha mataifa, turipoti hizi habari na World Evangelism TV zifikie watu wote duniani. Na niko sure kabisa, I'm 100% sure kwamba Ruto hizi habari anazijua, manake before governor afike pale kwa ajili ya kuapprove hizi situation zote, lazima anamcontact head of the state ambaye ni William Samoei Ruto na kabineti yake yote nzima ya KK Kenya Kwanza. Sasa lengo alikuwa ku blame government. Sitaki ni blame government, mtu wa Mungu. Mi lengo langu hapa nataka ku blame watu wa media, watu wa media especially hizi media kubwa kama Citizen, NTV, KTN, hizo zote. Nilijaribu kuangalia media after tumemaliza ile situation. Nilijaribu kuangalia media hata basi kwa magazeti zao zote, kama kuna mtu aliguswa ama kama kuna media iliguswa iweze kuripoti hichi kitendo Ezekiel Odero anachokifanya, manake hichi sio kitendo cha kitoto, hichi sio kitendo kidogo, hichi ni kitendo kikubwa sana in the name of Jesus. Hichi ni kitendo cha mataifa. Citizen, KBC, NTV, unangoja Al Jazeera ije iripoti, ama wewe ndo utaripoti Al Jazeera ione ichukue matangazo, kama vile vile Ezekiel Odero alivyosema kwamba ile habari ya yule mama mpaka tukaanzisha hii charity ya kufanya program ya pesa na kuchangisha kwa ajili ya kwenda kulipa chakula, aliona hiyo habari kwenye news. Sasa jana tu hata nilikuwa najaribu kuulizana na cameraman wangu nikamwambiaje, bwana blaza, bwana bro, hebu ngoja tuangalie leo kama Citizen wataripoti hichi kitendo, kama NTV wataripoti, kama nani wataripoti, na kama waliripoti waliripoti saa ngapi? Maanake mimi news ya saa 1 niliangalia, news ya saa 3 niliangalia. Hata hivi leo vile tunavyozungumza hivi nataka kutegea jioni tena nione news zote nne vipi wataripoti. Mbona tu wanatuchukulia mchezo mchezo tu? Mbona tu wanachukulia hili swala ni swala dogo sana, na ni swala la kusaidia taifa, serikali. Na uhakika I'm very sure 100% serikali nzima inafahamu hichi kitendo ambacho Ezekiel Odero anakifanyisha, inafahamu hichi kitendo ambacho Odero amekifanya kwa ajili ya kaunti ya Tana River. That's why His Excellency Governor aliweza kuhudhuria. Governor asingekuja, hiyo ingekuwa story nyingine, hiyo ingekuwa ni another case. But for now we are discussing this one for our media. Kwa nini media zetu hazijaripoti? Lakini nikukumbushe tu mtu wa Mungu, sitaki nikupeleke mbali sana. Hawa ndo wale watu ambao Ezekiel, ile story ya Shakahola na mambo mengine kama hayo, kufungiwa kanisa, wao ndo walikuwa wa kwanza kupeperusha matangazo, wao ndo walikuwa wa kwanza. Hivi kwa nini hizi media huwa mnachukua tu mabaya ya mtu? Kwa nini mnachukua mabaya ya mtu, hamchukui yale mazuri ambayo anayafanya? Kwa hivyo alichokifanya Ezekiel Odero jana na leo ni kitendo kibaya. Mbona hatujakiona mkikirusha kwenye media? Ni kitendo kibaya. Nataka mtu yeyote wa media ambaye hii video itamfikia, ambaye ataiona. Na watu wa Mungu, nataka niwaombe vizuri sana kwa roho moja. Hizi klipu, hii video muishare mpaka ifikie kwa wale wakubwa kabisa, wakitaka wanishike. Niko radhi, hata wakitaka location mimi nitawapea. Niwaulize swali mbele ya media zote. Kwani kitendo alichokifanya Odero hakina manufaa na nchi? Hakina manufaa na serikali? Hakina manufaa na wananchi wale wa kawaida mmoja mmoja, wale ambao wako mbali na wako wapi? Hawakuwa wanapaswa kupata hii habari, hawakuwa wanapaswa kupata hii ripoti. Inakuwaje tu mnamchukulia mtu, mnachukulia tu matendo mabaya mabaya ambayo anayafanya kwamba na ukweli wa mambo ni kwamba Ezekiel Odero hana matendo mabaya anafanya, ni vile tu nyinyi mnataka kumpakazia tu, na ile time ya corona, ile time ya Shakahola, ile time sijui ya nini, mlipakaza mambo mengi mkayapeperusha kila mahali, mambo ya uongo tu ili mpate attention na mpate followers na mpate likes na mpate views na mpate pesa zenu. Unaona? Huo ni ushenzi na ushenzi kama huo. Mimi nasema on behalf of Bibo Official 6 Media na crew mzima, we cannot allow that kind of stupidity. Hatuwezi kubali. Nasemaje? Narudia tena, mimi niliweka nadhira na Mungu kabisa kwamba chochote Odero atakachokifanya na kinagusa maisha ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu hata mwenyewe najua aliponitoa, sitakifumbia macho kabisa, hata kama nipate views ngapi, lakini na uhakika tu wakati wa Mungu ukifika, hizi habari zitawafikia tu. Sasa mtu wa Mungu, sijaongea kwa jazba sana, naona wengine labda wanaweza sema Bibo umekasirika, sijui ni hapa, na mimi sijakasirika, ila nilikuwa nataka tu kuuliza na nilikuwa nataka tu nisikie maoni yako wewe unasemaje, kwamba kitendo alichokifanya Ezekiel Odero cha kulisha kaunti, cha kulisha karibia ward karibia 100 na still bado program inaendelea na akatoa pesa. Labda tu nikukumbushe, Ezekiel Odero ametoa mchele, ametoa unga, ametoa mafuta, ametoa soda, ametoa mkate, mikate sasa, na akatoa pesa, na still bado anaendeleza kutoa pesa zingine za kununua mabati ili wale ambao wako maeneo ya mabondeni waweze kutoka kule wapande juu. Na hiyo ni agreement walifanya na nani? Waliifanya na Governor His Excellency yesterday. And today as we speak, Ezekiel jana alikabidhi nusu milioni. Na leo kama umesikiza hii nini habari ya mwisho kabisa ndio tufunge. Amesema hivi kwamba kuna pesa, kwa sababu kuna ward bado hazikupata pesa, kwa hivyo kuna pesa ataitenga, then atamtumia governor direct, then governor ingie kwenye ule mfuko iwanunulie chakula wale wengine ambao wamebakia, then iwapelekee. Sasa amefidi kaunti mzima, Tana River County mzima, Tana Delta, Garsen, wapi, wherever, kokote amefidi. Ndio nataka niulize watu wa media, watu wa media popote pale mlipo, watu wa media, especially hizi media kubwa. Mimi si blame media ndogo, kwa sababu sometimes anaweza kuwa hana access, kwa sababu hata mwenyewe imenigharimu sana. Unaona? Hizi media kubwa, Citizen, NTV, KTN, KBC, K24, TV47, mko wapi ndugu zangu? Mko wapi? Mlikuwa wapi?
Anachokifanya Ezekiel Odero ni kibaya? Mbona mnapendaga kuchukua tu mambo mabaya ambayo anayafanya, lakini yale mambo ya maana hamchukui? Why? Mtu wa Mungu, sitaki kuongea sana, nataka uniambie chini ya comment yako hapo, na ikiwezekana share mpaka ifikie hata SK Macharia mwenyewe yule wa Raw Media Service. Share ukiwezekana. Sitaki niwachoshe sana. Nataka uniambie chini ya comment hapo una maoni gani? Una maoni gani na hichi kitendo ambacho kinafanywa na hizi media zetu kwamba hawaripoti mambo ya maana, lakini yale mabaya baya ndo wanayatafuta, wanayaripoti. Lakini mambo mazuri ambayo pastor yetu ambaye ndo baba yetu wa kiroho anayafanya hawaripoti. Niambie chini ya comment hapo una maoni gani? Thanks so much mtu wa Mungu, nawapenda sana. Wewe ambao bado hujasubscribe, bado hujachelewa, unaweza chukua nafasi yako kwa muda wako mwenyewe. Piga subscription pale chini, manake ndo utakuwa unanisupport mimi. Yaani ukipiga subscription na mimi ndo naendelea kukua, naendelea kuwahabarisha habari za Ezekiel ndani na nje ya Kenya, as long as inagusa maisha ya mwananchi wa kawaida, especially Christianity, au sio bwana, na mambo ya religion na mambo mengine kama hayo. Mimi ni wako Bibo Official 6. Merry Christmas and Happy New Year. Tupatane in the next few minutes. Thank you so much. God bless you. God bless mtu wa Mungu. God bless Kenya. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you. Thank you.